Basi kwa ajili ya wageni ama wasionijua, majina yangu naitwa Paul Fondo, na Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule 2009. Kristo Yesu alinipata sifai, mchafu mno. Nilikuwa nimepungukiwa na mambo mengi katika ulimwengu, lakini Bwana wa neema hakuangalia mapungufu yangu, aliniwezesha kunishika mkono na kuniweza kuniweka katika neema yake. Hivyo nikisimama mbele yenu ni mshuhuda wa yule Yesu aliyeniokoa mwaka ule, aliyenipa neema ya bure, kunionyesha manyonge yangu, kuyatubu na kutengeneza safari hii ya kwenda mbinguni, ambapo bado ni mwenye dhambi yule yule, nikiendelea kupiga vita vya kwenda mbinguni, kwa sababu bado nina mwili wa damu na nyama, ambapo bado pia niko katika ulimwengu huu. Hivyo asubuhi njema ya leo nafurahia kuwaletea ujumbe wa Mungu ambao umewaandaa kwa ajili ya maisha yetu siku ya leo, kwamba usishindane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuletea ujumbe huu kwamba usishindane na Mungu, kwa sababu hakuna aliye mkuu kama Mungu wa mbinguni tunayemwabudu. Kwa sababu katika neno lake Bwana Mungu anamfananisha mwanadamu kama udongo na yeye mwenyewe akiwa ni mfinyanzi, hivyo kwamba amri yote iko mikononi mwake. Tukiwa jinsi tulivyo sisi ni kitu bure, kwa sababu anayetutengeneza na kutufinyanga ni yule Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukiwa hapo mahali ulipo, ujue kwamba neno hili kwamba huwezi kushindana na Mungu na ukaweza kumshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu aliyeshindana na huyu Mungu akaweza kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeshindana na Mungu mwisho wake alikuwa ni maangamizo makuu na hakuonekana tena katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia wakati wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri wakiwa wanaelekea nchi ile ya ahadi, jeshi ya Farao ilipowafuata wana wa Israeli wakitaka kuwarudisha nyuma wana wa Israeli, haikuwezekana, maana Mungu mwenyewe alisimama na kwa upanga wake aliwaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi anayepigana na Mungu ni kwamba anajitafutia shida katika maisha yake. Na kwa sababu gani nasema usishindane na Mungu? Unaweza jiuliza kwamba mimi nashindana na Mungu kwa namna gani? Huenda kwa maswali unajiuliza. Lakini kushindana kwa Mungu si kushindana kama kwa sisi wanadamu tunavyoshindana. Sisi tunashindana kwa sababu ya pengine ya umaarufu, tunashindana kwa sababu pia tunatoshana. Mimi na wewe tunaweza shindana kwa sababu sote ni watu wa mwili na damu, na hivyo basi tunaweza shindana tukaweza wewe ukawa bora kuniliko ama mimi nikawa bora kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna vile siku utashindana na Mungu, Mungu umupite wewe uwe bora kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ndiye aliye bora siku zote katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wote walioshindana na Mungu hawakuweza kuonekana tena katika mahali pao. Wakati shetani mwenyewe alipokuwa juu, aliposhindana na Mungu, Mungu wa mbinguni alimtupa chini huyo ibilisi, na mahali pake hapakuonekana tena katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaongea habari za mtu mwenye nguvu ambaye yeye akiwa ndani yako, akienena haya maneno huyu Mungu ni juu ya Koreshi mtumishi wake aliyekuwa amemteua, na kwa sababu kulikuwa na vizuizi wakati ule, akawa amewambia kwamba yeye Bwana atasimama pamoja na yeye na kwamba ataendelea kulithibitisha neno lake ndani ya maisha yake, kwamba akaweze kumsimamisha hata wakati wa magumu, kwamba hakuna anayesimama mbele ya mtu wa Mungu ama mpakwa mafuta wa Mungu akamshinda, kwa sababu Mungu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo hata wewe ukiwa mpakwa mafuta wa Mungu, ni kwamba uko na nguvu za Mungu ndani yako, ya kwamba yasa wewe hakuna haja ya kuogopa tena. Neno linasema ya kwamba wale watatahayarika, lakini sisi watu wa Mungu tutaendelea kupata nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maneno ya kutia nguvu katika maisha yetu. Lakini sasa unapata kwamba wanadamu wenyewe wamekuwa washindani katika hali ya kumtafuta huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Enzi zile tulikuwa tunagombana tunasema kuna Farao, lakini je, unamjua Farao ya leo? Wewe ukikaa toka uzaliwe hata wa leo, ushawahi kujua kwamba Farao wako yuko wapi?
Soma kwamba wana wa Israeli walishikwa katika nchi ya Misri kwa miaka 400 wakiwatumikia wa Misri. Lakini sisi je, tushawahi kujua kwamba Farao wa maisha yetu ni nani? Tushajiuliza hata siku moja? Yule ambaye anatupinga, yule ambaye ametufanya hatuwezi kufikia destiny zetu ama kukutana na Mungu, kupata neema ya Mungu, yule ambaye ametufanya tumetengana na upendo wa Mungu, hivi sasa tunatembea kama yatima. Bwana Yesu asifiwe. Je, unamjua Farao huyo? Haleluya. Ajabu ni kwamba mwanadamu mwenyewe yeye ndiye Farao wa kwanza, kwa sababu ndani ya moyo wake ndiye anafanya ugumu moyo wake na kukataa kutenda yale Mungu anayotaka kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ndiwe Farao ambaye umechukua uamuzi ndani ya moyo wako kukataa kuitii ile kweli, kutaka kumtenda mapenzi ya Mungu, ukajiamulia moyoni mwako kwamba sitaweza kuifuata hii njia. Hivyo basi unapigana na sheria za Mungu. Ndio maana mapigo yanakuja katika maisha yetu. Unajiuliza, ninapigwa kwa namna gani? Ni kwa sababu hata Farao mwenyewe alipokuwa mgumu katika moyo wake, Bwana alituma ishara na miujiza, akaweza kubomoa ngome zake, akaweza kuharibu familia zake, akaweza kuleta kila aina ya hali ya matatizo katika nchi ya Misri. Hata Farao akavunjika moyo, akamwachilia wana wa Israeli. Na hivyo wewe ndani ya moyo wako ukipondwa, unapochapwa nje, unazidi kutengenezwa ndani. Inafika mahali unasema, sasa Bwana nimekubali, sasa niko hapa Bwana, nimekubali kukutumikia. Farao alisarenda. Wewe ni usarenda wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, si mtu mwingine. Haleluya. Usarenda wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, useme Bwana, nimeziona dhambi zangu, nimevunjika, sasa nimekuja mbele yako. Lakini ukiufanya moyo wako mgumu, hivyo ndivyo unafanya Mungu anaendelea kukupiga, hivyo ndivyo unafanya adui anachukua nafasi ndani ya maisha yako, anakutumia na kuweza kuangamiza destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe unajiroga. Wacha kuingia kwa jirani umuulize jirani ananiroga. Wewe mwenyewe unajiroga kwa mawazo yako na fikira zako na matendo yako ya kwamba hayabatani na manjia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute Farao tena. Sema mimi ndio Farao, maana mimi ndio naweza kutengeneza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio Farao. Sema mimi ndio Farao. Moyo wangu Bwana utengeneze. Haleluya. Inapendeza. Wakati Sauli alipokeuka amri ya Bwana na akasimama katika nchi ile kupinga injili ya Kristo, kuweza kuwashika watu wa Mungu na kuwatia gerezani, akaweza kuwaua wengi kwa sababu wale waliokuwa wakimtaja Yesu Kristo. Ikafika wakati Sauli huyu ambaye ndiye Paulo, katika hiyo kitabu kile cha Matendo ya Mitume 9, ukisoma hapo utapata habari za huyo Sauli. Akaomba barua rasmi kwa mkuu wa hekalu wakati ule, akisema ya kwamba anataka kuingia nchi ya Dameski kuweza kuwashika mateka wana wa Israeli awarudishe katika nchi ya utumwa. Na huyo Sauli akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa ukuhani akamwandikia barua akamwambia, nimekupa ruhusa uende. Lakini tazama, kwa sababu Sauli mwenyewe alikuwa anashindana na Mungu, ninakwambia hakuna anayeshindana na amri ya Bwana akashinda. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na Bwana wa majeshi, ukubali ukatae, Mungu atazidi kutukuka. Hakika Bwana habadiliki, kwa sababu ahadi za watu wake alizoziweka zitazidi kusimama. Sauli akatoka akiwa ni mfalme, akiwa anaenda akijua kwamba mimi ninaenda kushika wana wa Israeli kuwarudisha katika nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaambiwa alipokuwa akienda, kulitokea mwangaza kutoka juu mbinguni, kote kote mwangaza ukatokea, na Sauli mwenyewe akaanguka kifudifudi. Alikuwa na watu wanaotembea nao pamoja. Alipoanguka chini Paulo, Basi tunaambiwa sauti ilitoka juu mbinguni, sauti ikatoka ya mwanakondoo wa Mungu aliyechukua dhambi za ulimwengu, akamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sauli akauliza, Bwana, ninakuudhi kwa sababu gani? Mwanzo hakujua ni Yesu. Alisema, Bwana ni nani? Akasema, ni mimi Yesu, unaniudhi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akamwambia, basi sasa ondoka uende, kwa sababu utaenda kukutana na mtu na atakuelezea yapasayo kukwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa wale waliokuwa nao pamoja hawakuweza kusikia sauti ile. Wakati Sauli alipoinuka mahali alipokuwa, tunaambiwa alikuwa kipofu, haoni. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Bwana alikuwa amempofusha Sauli kwa sababu alikuwa na mpango mbaya wa kwenda kuharibu watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakwambia siku ya leo, aliyepanga maovu juu yako Bwana atakutana naye ana kwa ana. Haleluya. Usibabaike na huyo. Sauli alipanga yake yote akamaliza, hakujua kwamba kunaye Mungu wa mbinguni anayepigania watu wake. Haleluya. Hasi Sauli akaondoka akiwa ni kipofu. Wale waliokuwa nao wakamshika mkono. Biblia inasema ya kwamba Sauli alikuwa kipofu kwa siku 3, mchana na usiku, hali wala hanywi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa katika hali ya maombi, maana ilikuwa ni dhiki kwake imempata. Na tunaambiwa katika nchi ile ya Dameski kulikuwako na mmoja wa wanafunzi anayeitwa Anania. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa mahali pale na Mungu akamtokea katika maono yule Anania, akamwambia kwamba kunaye mtu mmoja katika nchi hii ambaye ni Sauli, anataka nikutume kwake ukapate kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Anania akasema, ambia Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwamba mtu huyu ni mbaya sana katika maono. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni mbaya sana, alikuwa anaendelea kuangamiza watu ambao wanalitaja jina lako. Mungu akamwambia kile kifungu cha mstari wa 15, hiyo Matendo ya Mitume 9:15 nasema, nenda kwa sababu huyu ni chombo. Yesu alimwambia huyu ni chombo kiteule. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefika wakati wa kumbadilisha Sauli awe anahubiri habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anania akavunjika, akaenda akakutana na huyu Sauli. Alipofika mahali pale alimwambia, ndugu Sauli, ninakuombea upone. Na alipona hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akapokea miujiza yake. Wakati huyo Sauli ambaye ndiye Paulo alipofunguka macho tena, macho yake akafunguliwa, aliamuka na habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhubiri tena kupinga injili ya Mungu, bali alisema sasa huyu Yesu nitamhubiri kila mahali. Akaingia katika Dameski, akaenda kwa wale aliokuwa wanamjua kwamba yeye ni mpinga Kristo, akaanza kuhubiri kwa masinagogi yao. Watu wakaanza kumshangaa, wakasema imekuwaje huyu mtu aliyekuwa anampinga Kristo leo hii amekuja kutuletea habari zake? Lakini yeye akawaambia, alinitokea wakati nikienda Dameski, huyo Yesu alinitokea na kuniweza kunionyesha ishara na miujiza, ndio maana sasa mimi ninakuja kumtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hashindwi na mwanadamu, hawezi kamwe kushindwa na nguvu za mwanadamu aliyemuumba kwa mikono yake. Ujue kwamba ukiona kwamba wewe unashindana na Mungu ni kwamba unajitakia mambo ambayo yatakuangamiza nafsi yako. Haleluya. Ukishindana na Mungu unashindana na mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Shindana na bwanako, shindana na mke wako, kwa sababu nyote muko kwa mwili na damu na nyama. Lakini usithubutu kushindana na Mungu wa Israeli aliyekuumba wewe kwa mkono wako, hakika utajutia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na bwanako shindaneni. Hata ukisema mimi ndio kichwa, bwanako ni mkia, hiyo haina shida hiyo, kwa sababu mtaongea, mwisho wa siku mtapata. Lakini hakuna siku utamshinda Mungu wa mbinguni. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 14, wacha nikwambie vile unaona ufalme wa Babeli ulipokuwa unaangushwa.
Unajua alisema nini? Yeye naye anataka kwenda kuweka kiti chake cha enzi huko kwa Mungu. Haleluya. Iliwezekana wapi? Haleluya. Mtu aliyeumbwa kwa mikono ya Mungu arudi tena kule kuchukua kiti cha enzi, atengeneze kiti chake cha enzi, haitawahi kutokea. Ndio pale akatupwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijuzi tuliambiwa joka kule juu mbinguni, wakati vita zilivyochacha, si Ibilisi alitupwa chini? Hakuna yule atakaye. Ibilisi tena alikuwa makerubi mkubwa wa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo aliona kwamba mimi pia niko na influence mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alichokuwa hajui kwamba alikuwa yeye ni kama chombo tu katika ufalme wa Bwana, ambapo chombo kikiharibika, hata wewe kikiharibika chombo chako hukiwezi kukitumia tena, utakitupa kwa sababu hakifai, si ndivyo? Hivyo hata hivyo Mungu ametuchagua kama vyombo tu tulivyo, kwa sababu anaona tunafaa. Lakini ikifika mahali vyombo hicho hakitengenezeki, Bwana hukitupa kwa sababu hakiwezi tena kutumika kwa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo alivyotupwa shetani chini ulimwenguni, na ndio bado anahangaika akitafuta wafuasi. Shetani kama hujui, ana malaika zake aliotoka nao juu. Bwana Yesu asifiwe. Wasifa anao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo yeye pia ana ufalme kivyake hapa chini, ambapo yeye anatafuta uungwaji mkono na anatafuta nafsi za watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu mwanadamu ujijue kwamba kuna vitu viwili, wewe una hii akili. Unajua mwanadamu amepewa akili, ndio maana anajiwazia. Na hiyo akili ndani ya mtu kuna ule moyo ambao ndio nafsi ya Mungu iko ndani yake. Hiyo ndio huwa Mungu anataka kuiokoa. Lakini mara nyingi akili za mwanadamu, mawazo yake yanaambiwa ni maovu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hayo ndio yanaingia ndani yake, yanampatia ugumu wa kumjua huyo Mungu na kutenda mapenzi yake. Lakini ukikubali kubadilishwa akili yako iwe twisted, ubadilishwe sasa wewe akili yako, usiwaze machafu. Kwa nini machafu ijae ndani yako? Hii akili ndio inanasa vitu, zinaweka hapa, zina download, zinaingia hapa. Unaenda ukiwaza, unawaza, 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 unapanga, halafu unayajenga. Ndio unaona unaweza kufikiria vitu vikakaa hapa. Ulivipanga, ulivifikiria, vikakaa hapa. Ukasema siku fulani nilikuwa nawaza kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie hapa katika kitabu cha Isaya. Isaya hiyo 14:13 inasemaje? Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Itawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Kiburi, ndio maana shetani akatupwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Farao alipokaidi amri ya Bwana, Musa na Haruni walipomwendea katika Kutoka 5 kuanzia ule mstari wa kwanza kuendelea hapo, utaona kwamba Musa na Haruni walienda kumsihi Farao aweze kuachilia watu wa Mungu. Wacha nikusomee hapo. Kutoka 5 kuanzia mstari wa kwanza. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Wakasema, Mungu wa Ibrania amekutana nasi.
Twakuomba utupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe. Farao alisema Mungu ni nani? Na wewe huenda unajiuliza Mungu ni nani? Je, ni nini ambacho kimekupa kiburi cha kufuru sheria za Mungu? Kwa sababu kwa kusema kushindana na Mungu ni kwamba ni mwanadamu amekataa kutenda mapenzi, anaenda na sheria za uasi. Hiyo ndio kushindana na Mungu. Ukweli wa Mungu unataka kuubadilisha ili ufanye ule wako nao kuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na Farao huyu alikaidi tena, alisema Bwana ni nani? Lakini naye alijua Bwana ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ukisema Bwana ni nani, utakutana naye tu huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kutoboa pasipo yeye kujitukuza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wakati unaposhindana na mamlaka, kuna vitu hutaweza kuvifikia. Pia kuna ndoto zako ambazo hutazifikia kwa sababu unashindana na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile dhamiri ya Mungu ni tofauti sana. Mwanadamu ana dhamiri zake. Bwana Yesu asifiwe. Pia ana vitu vile ambavyo amejiwazia, naye Mungu anavyo vitu ambavyo amewaza kama Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mara nyingi unapata ya kwamba mawazo yetu na mawazo ya Mungu hayaambatani. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupatia mfano hivi kwamba wewe mwenyewe ukazaa mtoto wako, Bwana Yesu asifiwe, na akakataa kuyasikiliza maneno yako, huyo mtoto utapoteza kumtengenezea ama utamwachana naye umwambie ulimwengu mfunze. Si utaachana na yeye? Ni wengi wameacha watoto wao kwa sababu ya mtoto kutotii, kukaa miguuni kwa babake, kutaka kuelewa na kuelekezwa katika njia iliyonyoka. Na wakati baba anapoona kwamba mtoto wangu huyu sasa hawezi tena kunisikiza, nimejaribu, nimempeleka shule, nimepoteza pesa katika hali ya kumtengenezea maisha yake, lakini yeye hayaoni. Kuna watoto analipiwa hata school fees na anatoroka shule. Bwana Yesu asifiwe. Anaacha masomo, anaingia kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo yule baba hufikia mahali akasema, hata ikiwa nilikuwa nimempangia mtoto huyu, maana mapenzi ya Mungu kwetu sisi ni kuona kwamba tumeweza kutii na kukaa miguuni pake ili kusudi lake maishani mwetu lipate kutimia. Lakini wakati anapoona ya kwamba kusudi lake Mungu aliloliwaza sio lile mwanadamu analoliwaza, basi hufika mahali akaweza kumwachilia mwanadamu na kuweza kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 6 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 3, wakati wanadamu, nataka tuangalie vizuri. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alikuwa amepewa miaka mingi ya kuishi, lakini kwa kadri ya uasi wake miaka inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sasa imezidi kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maasi yamekuwa mengi. Hivyo basi hatupewi muda mwingi wa kuishi, kwa sababu sisi nafsini mwetu tumeendelea kujichafua na kuenda mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anasema alitupanda katika neema, lakini ile neema hatutaki kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumetamani kwenda nje na ile neema. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mti uliopandwa kando kando ya maji Ukanawiri vyema, halafu ile maji ikaanza kukauka polepole, ikienda ule mti nao hukosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ni kama sisi maisha yetu na Kristo, wakati ambapo tunaenda mbali na Mungu, basi sisi tunazidi kukosa nguvu za Mungu ndani yetu. Hivyo tunaendelea kuwa dhaifu, tunaendelea kufifia, tunaendelea kuenda mpaka shetani atutie katika chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona Mungu katika kizazi kile cha kwanza cha Nuhu alikifutilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu ashindane na Mungu. Wewe ukishindana na Mungu ujue kwamba utafutiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia Mungu ataitumia kung'oe, kwa sababu hatamani akuone katika ardhi aliyokuweka. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe si kitu, wewe ni kitu bure tu kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wa udongo. Ndio hapa neno linasema, je, udongo umuulize muumbaji wake kwamba unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye mwenye weza aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapingana na Mungu kwa sababu Mungu amekuumba hivi, wewe unataka kujibadilisha. Ukizaliwa tu unaanza kujiangalia, mimi hapa sitoshei, mimi hapa, unaenda hivi. Unaona mwingine anataka dunga sindano fura, wacha huku huku, dunga huku fura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unashindana na Mungu. Ndio maana inafika mahali amedunga sindano pa imefura, pa imefura huku pa. Mwisho wa siku madhara inaingia. Unaanza kuona ile vitu zinatoka mabuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wanatoka usaa huko, wako hospitalini, wamejidunga wenyewe wakafura kwa sababu walikataa ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukazaliwa mweusi ukataka weupe. Bwana Yesu asifiwe. Ukaingia kwa mkorogo Mombasa raha ukajipaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukaanza kumetameta, si yako. Kesho tunaona unanyauka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengi unawaona mtu amezaliwa vizuri mweusi, baadaye unakuta ni blue. Blue, blue ilitoka wapi? Haleluya! Hauwezi kushindana na Mungu. Tesa na Mungu, utakutana na Mungu wa Israeli. Wewe jibadilishe unavyotaka kujibadilisha, lakini huwezi kujirudisha tena ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jibadilishe tu, na hivyo unavyojibadilisha ndivyo unatoa utukufu wa Mungu. Unafikiri Mungu ni mjinga aliyekuumba akijua uko sawa? Leo unaenda unasema nataka kuwa mweupe, nataka kuwa sijui nini, nataka kope za green. Wewe, haleluya! Hivyo ndivyo mnavyoenda kuendelea kuangamia na kukosa hata ile shape ya Mungu baadaye. Ndio unaona mtu unamuona hivyo, sasa alizaliwa vizuri, alijichafua. Mwisho ile amejitengeneza yeye, kuna chakaa, anakuwa gari ile haina shape. Bwana Yesu asifiwe. Inatembea sema hii ni Volkswagen ama ni Subaru? Haijulikani gari gani. Haleluya! Mpaka watu wanaanza kukusahau, wanasema yule ni fulani, ni yeye, ni yeye, ni yeye, si yeye, yeye. Maana umebadilika uko blue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa Mungu, tosheka na vile Mungu amekuweka. Ukishindana na Mungu ujue unataka kuleta maangamizo ndani ya nafsi yako. Haleluya. Haitawezekana. Usijidanganye. Kubali ulivyo, utaishi kwa utukufu wa Bwana. Lakini ukijidanganya, ukisema mimi Bwana hukuniumba vizuri, mimi nataka kuwa na pua ndefu, nataka kuwa na mdomo wa shepu, mdomo wangu si umepanua. Wengine huenda wakafanyiwa mpaka surgery midomo, midomo hii anataka kadomo kamdomo ka Beyonce, kakunjwe kafanana na Amerika. Uliviona wapi wewe? Mwisho wa siku mdomo unaanza kuoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unashindana na Mungu wewe? Mwanadamu aliye ambaye hajakuumba anakuambia mimi nataka kubadilisha, anakuweka theater. Shame on them. Unawezaje wewe kubadilisha uumbaji wa Mungu? Umpatie wewe mwanadamu kile ulicho nacho, si kile cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Mungu, kubalini Mungu atukuzwe maishani mwenu. Hivyo ulivyo ndivyo Mungu alivyopanga uishi. Hivyo ulivyo ni mfano wa Bwana. Alijua wewe utakuwa mweusi, alijua wewe utakuwa na pua ya kupanuka, hiyo ni yako. Mdomo wako uko kombo, pokea hivyo hivyo. Haleluya. Huna matako kama mimi, kaa hivyo hivyo. Unashindana na Bwana. Haleluya. Hata miguu siku hizi nasikia dungwa sindano, popo miguu hapo. Haleluya. Unaona mtu ana miguu pa maskini hata hawezi kutembea, kumbe ni ya sindano. Shetani ashindwe. Umebebeshwa mizigo ya sindano. Kule Amerika niliangalia, kuna mama mwingine alienda kudungwa ya miguu, alikuwa anataka kuwa na miguu mizito vizuri, ilikatika. Saa hii ni kiwete huyo. Bwana Yesu asifiwe. Niliona kwa zile social media amekatwa miguu. Kisa alienda kwa daktari akamwambia, mimi nataka niwe na mguu wa Beyonce. Pigwa shindano. We, kumbe ni madhara hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wengine wanasema nataka kuwa na matiti makubwa. Wewe enda upigwe sindano ya fure, utaangalia wewe mwenyewe. Wengine alifura mpaka anasema yaende wapi? Ni wewe mwenyewe uliyafurisha, yanaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Shindwe shetani. Tumebadilishwa kabisa kwa asili ya Mungu vile alivyotuumba. Hata wanaume nao meza madawa ili wawe na sijui zile unaona wengine, utaona kono la mwanaume ni dawa zile, amemeza dawa ya fura afanya hivi, sema jamaa amejaza ameunga, ni dawa zile. Bwana Yesu asifiwe. Wacha asikose, anakuwa mkonde kama mimi, utamuona siku hiyo. Haleluya. Nimewaona wengi wakivaa wakidunga hizo nini. Hata kuna zingine zinauzwa tayari zile, hata wamama wanavaa. Si zile, kuna zile zinakuwa na sponge zile, unavaa na fura hivi. Wanaume nao. Haleluya. Tunaendeleza uumbaji mpya asiyofanya Bwana. Mungu aliumba akamaliza. Sasa mwanadamu ndio modification. Anajiangalia anamwambia, wewe dada, nimekuangalia huna shape ya huku. Anakupa shape uende naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alivaa hiyo akamvutia mwanaume wewe, akaenda kulivua ile dude. Alitaka kutoroka. Kasema kumbe amenunua dude hivi, kumbe ni dude limevaliwa. Ona mtu anatembea ona, kumbe masiponji. Haleluya! Mutapata aibu kwa sababu ya kupenda modification. Tuachane na modification. Bwana Yesu asifiwe. Utashindana na Mungu wewe? Haleluya. We, tosheka na vile Bwana amekuumba. Tosheka kabisa, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatuwezi kukosoa uumbaji wake. Haleluya. Inapendeza. Hakuna aliyesimama kupinga mamlaka akafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, hata katika nchi, the power is money, si ndivyo? Naitwa mwenye pesa, si ndivyo? Mwenye pesa anaweza badilisha kile anachotaka. Ndio unaona kwa Biblia inasema money is the root of all evils. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo power. Wewe udhaifu, unaweza kuwa dhaifu kwa sababu huna pesa. Si kwamba unajua, unaweza kuwa tu unaona kama mtu anakaa hivi, kumbe hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ana nguvu zenyewe, amepewa na Mungu, hata akitembea anatembea hana shida kabisa. Lakini akikaa unamuona anakaa hivi kwa sababu hana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa pesa ukamwona anaanza kungarangara, yani hata anacheka tu, uso umebadilika. Haleluya. Sijui mumeona hako kwa kitu kama hako. Haleluya. Wajua pesa inabadilisha kasura tu. Ukipata tu hata utasema, watakuona kwa macho. Macho utaanza kuangalia vizuri, utakuona kodoa kodoa hivi. Lakini ukiwaona una haya haya.
Nakaa kama ambaye haleluya. Money is power for the world. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si power za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Vyote ni vya kuisha. Haleluya. Let not be controlled by money or anything ambayo inapingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda unapinga mamlaka ya Mungu kwa sababu ya pesa. Huenda unapinga mamlaka ya Mungu kwa sababu ya kisomo ulicho nacho. Lakini neno linasema ya kwamba vyote vilivyomo katika ulimwengu ni vyake yeye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko na expire date lakini hatuijui. Bwana Yesu asifiwe. So unaona zile vitu za madukani ikiandikwa inaandikwa hii imetengenezwa siku fulani, ita expire siku fulani na haitailiwa hiyo. Lakini sisi hata expire date yetu hatuijui. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa una expire leo na hata hujui. Ndio unasema mimi kesho mimi sijui nafanya nini. Kumbe ume expire tayari wewe hata hujui. Haleluya. Be ready, sababu mwanakondoo wa Mungu anakujia anytime. Bwana Yesu asifiwe. Atupate tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo ambalo nataka kutia moyo mtu wa Mungu ni kwamba hakuna yule aliyesimama na Mungu akapata kufadhaa, bali aliweza kupata uweza wa kutembea na nguvu za Mungu na kushinda vizuizi vyote. Ndio maana hapa Mungu alikuwa akimwambia mtumishi wake Koreshi kwamba atasimama naye. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali zote kupigana na wale ambao wanampinga, wanaotumia nguvu za giza, kwa sababu nguvu za giza hazina mamlaka wala hazina uwezo kupinga uwezo ulio ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anamwambia maneno haya. Na hilo ndio jambo ambalo nataka sisi tuchukue kama waumini kwamba tujue tunaye Mungu anayetupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuombe. Mfalme wa amani, tunakutukuza kwa sababu ya neema na kwa ujumbe wako. Wacha Mungu ukatende kazi njema ndani yetu, ili kwamba maisha yetu Bwana yakakutukuze wewe. Tusitende yale yanayotupendeza sisi, bali sana sana tuzingatie yale yanayokupendeza wewe, ili maisha yetu Bwana yakapate kukutukuza. Tunakuomba hayo Mungu wetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.